Kwenye uwanda wa soka na burudani mambo bado ni mazito. Mashabiki pamoja na wachezaji kutokea virabu vikubwa vya soka hapa nyumbani Tanzania wazidi kupatwa na wasiwasi mkubwa, lakini wengine wakifurahi zaidi. Yote ni kulingana na nafasi pamoja na ushindi ambazo kila timu umekuwa ukishinda mechi zake. Kocha Ibenge kutokea klabu ya Azam FC ni miongoni mwa walimu ambao wana historia pamoja na rekodi za kibabe hapa barani Afrika. Ukizungumzia top 5 ya makochi wazuri bora na waliokuwa na takwimu pamoja na details full zilizojaa heshima, basi huwezi acha kumzungumzia kocha Florent Ibenge. Na kwa namna ambavyo klabu mbalimbali za hapa nyumbani Tanzania zimekuwa zikipambana katika kuvuka viwango vya kimataifa, ndiyo sababu kubwa ya Azam kuweza kumvuta Ibenge klabuni hapo, na hakika kazi anayoifanya inaonekana. Ni mwalimu ambaye ana formation, mifumo ile pamoja na system zilizokuwa nzuri sana kwa wachezaji kiasi ambacho kinapelekea timu kuwa na mabadiliko makubwa kwelikweli. Sasa moja ya mambo ambayo watu wengi wamekuwa wakiyasikiliza na kuyafuatilia kwa kina ni swala zima la Ibenge kuzungumza na kutoa maelezo pamoja na kuchambua soka la hapa nyumbani Tanzania. Nondo za Ibenge zimekuwa ni kubwa sana na amezungumza kwa upana zaidi. Ibenge kwa uzoefu pamoja na uelewa na elimu ya soka aliyokuwa nayo, kwa heshima kubwa ameeleza kwa namna ambavyo yuko klabuni Azam FC na akaeleza kwa namna ambavyo virabu vya soka kama Young Africans na kwa jinsi ambavyo anaona na maono yake baada ya miaka miwili mitatu mbele. Ibenge amezungumza kuhusiana na soka kufika kimataifa linahitaji uwekezaji wa hali ya juu, yani neno investment ni lazima lizingatiwe. Lakini Ibenge amezungumza pia kwa namna ambavyo klabu kama ya Yanga ambayo kwa muda sasa imekuwa kileleni inapaswa ishikilie bomba, isiachie kizembezembe, na hii ni kutokana na nini? Na uboreshaji wa vikosi, umakini wa walimu, lakini pia kuzingatiwa kwa mazoezi kwa wachezaji, kupishana nafasi pamoja na quality ya wachezaji inatakiwa imaintainiwe, yani izingatiwe, isishuke. Inachotakiwa ni kuweza kupanda tu na si kushuka. Quality inaposhuka ndipo ambapo timu inaanza kudhorota, na hiki ndicho kitu ambacho Ibenge amekizungumza. Na kwa upande wake pale Azam ukitazama kwa makini namna ambavyo Ibenge anachezesha wale wachezaji wake haswa akiwa anawapika vijana wadogo kutoka kwenye hizo academy ama team B za vijana kutoka Azam, amekuwa na focus kubwa sana na amekuwa na jicho la kisoka la kutazamia ni kwa namna gani ambavyo anaweza akazingatia na kuweka mambo yakawa bora zaidi. Sasa hapa mezani kwetu sisi tumeleta mada hizi kubwa za kisoka kujadili kwa pamoja. Wewe kama shabiki, mjadala huu unasimama katika upande gani na una muunga mkono kwa asilimia ngapi kocha Ibenge kwa hivi ambavyo amekuwa akivizungumza siku zote? Tuambie kwenye upande wa comments hapo chini, lakini ushauri wako ni upi kwa wewe shabiki wa Yanga ambaye umeweza kutazama namna ambavyo formation pamoja na mfumo mzima wa Yanga ulivyo, lakini kwa wewe shabiki ambaye wa Azam, Simba na timu nyinginezo Singida, unaweza ukatoa maoni yako na kutueleza kwamba unadhani ni nini kifanyike ili ligi za nyumbani ziendelee kupiga hatua za kimataifa zaidi.